Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, tutaelekea mjini Rumonge nchini Burundi kuangazia harakati za watu wenye ulemavu kujikwamua kiuchumi kupitia sanaa na hivyo kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa. Na leo basi kwenye neno la wiki tutapata ufafanuzi wa maana za neno barabara. Karibu. Ni Ijumaa tarehe 30 mwezi Aprili mwaka 2021, siku ya mwisho wa mwezi huu wa Aprili, nami ni Assumpta Massoi nakukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo Ijumaa, ambapo leo katika mada kwa kina tutaelekea nchini Burundi kumulika harakati za watu wenye ulemavu katika kuinuana wao kwa wao. Lakini kwanza basi ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Umoja wa Mataifa umelaani mashambulizi yaliyotekelezwa na makundi ya vijana dhidi ya wahudumu wa misaada ya kibinadamu wa mashirika ya umoja huo na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali katika mji wa Toriti, Equatoria Mashariki nchini Sudan Kusini. Mashambulizi hayo yametokea wakati huu ambapo kunashuhudiwa viwango vya juu vya ukosefu wa ajira nchini humo na shinikizo kubwa kutoka kwa vijana kuajiriwa na mashirika ya kibinadamu. Baadhi ya mashirika yamelazimika kuhamishwa na wafanyakazi wake kupelekwa maeneo salama na wanadhibiti usafiri wao kwa sababu ya usalama. Baadhi ya shughuli pia zimepunguzwa ikiwemo huduma muhimu za afya na lishe. Kuna takribani watu 140,000 walio na mahitaji ya dharura eneo hilo na mahitaji yao yataongezeka endapo wahudumu wa misaada ya kibinadamu, wengi wao wakiwa raia wa Sudani Kusini, watashindwa kurejea katika shughuli zao kwa usalama. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kwamba licha ya hatua na juhudi zilizokwisha patikana, vita dhidi ya virusi vya ukimwi au VVU katika maeneo na makundi fulani, janga linaendelea kuongezeka, na hivyo ametoa mapendekezo ya hatua 10 ambapo iwapo zitazingatiwa na nchi zote, janga la ukimwi litatokomezwa na kutokuwa tishio la afya ya umma kufikia mwaka 2030 kama sehemu ya utimizaji wa malengo ya maendeleo endelevu. Katika ripoti mpya iliyotolewa leo ikiangazia ukosefu wa usawa na jinsi ya kurudi katika njia sahihi kuweza kutokomeza ukimwi ifikapo mwaka 2030, Katibu Mkuu amehimiza dunia kukabiliana na changamoto zinazokwamisha maendeleo. Ameongeza kwamba ni muhimu kuondokana na minyororo ya gharama za juu na isiyoendelevu ya kupiga hatua dhidi ya VVU, hatua ambazo hazitoshi kufikia kutokomeza janga hilo. Bwana Guterres ameongeza kuwa ukosefu wa usawa ni moja ya sababu ambayo malengo ya mwaka 2020 ya ulimwengu hayakufikiwa. Kwa kumaliza ukosefu wa usawa, matokeo yaliyo na mabadiliko yanaweza kufikiwa kwa ajili ya watu wanaoishi na VVU, jamii na nchi. Na mashirika ya Umoja wa Mataifa, lile la uhamiaji duniani IOM na la kuhudumia wakimbizi UNHCR, leo yameelezea wasiwasi wake kuhusu ongezeko la machafuko katika jimbo la Cabo Delgado yanayopelekea watu kuendelea kukimbia makwao. IOM inasema kati ya wakimbizi wa ndani 30,500 kutoka Palma, karibu robo tatu ni wanawake na watoto, ambako siku kadhaa mwezi uliopita zaidi ya watu 1,000 walikuwa wakiwasili kila siku wakisafiri kwa basi, miguu, boti au ndege. Nayo UNHCR imesema mzozo katika jimbo hilo lililo na mafuta na gesi umesababisha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, kusambaratishwa kwa huduma na athari kwa raia, hususan watoto ambao ni karibu nusu ya watu waliofurushwa. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye basi neno la wiki, ambapo leo tutaenda nchini Uganda kwa mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki, Aida Mutenyo, anafafanua maana za neno barabara. Tafadhali usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali, picha, video na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi, na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Kama unavyojua leo ni Ijumaa, na kama nilivyokujulisha au nimekudokeza hapo awali, tunaelekea kusini magharibi mwa nchi ya Burundi ambako mtu mmoja yeye mwenyewe akiwa na ulemavu wa mguu ameamua kuutekeleza kwa vitendo wito wa Umoja wa Mataifa kwa vitendo, wito ambao unataka uwepo wa dunia ambayo watu wote wana uwezo wa kupata fursa sawa na pia ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu katika jamii, ikiwemo katika hatua za kukabiliana na janga la corona au COVID-19. Harumukiza Edmond wa televisheni wa shirika wetu Mashariki TV ya Bujumbura, Burundi, amefuatilia basi na kutuandalia makala ifuatayo.
Hapa ni Rumonge, mji ulioko kusini magharibi mwa nchi ya Burundi. Kama kawaida, maisha yanaendeshwa ziwani Tanganyika nyakati za asubuhi, ikiwa ni kipindi cha uvuvi, na mchana katika nyanja mbalimbali za maisha utawakuta wazee kwa vijana wakijihusisha na biashara. Na kama walioumbika binadamu kwa namna mbalimbali, ikaandikwa asiyefanya kazi na asile. Baadhi ya watu wenye ulemavu mjini humo walijibunia mbinu za kuendesha maisha kupitia sanaa. Dani Kasembe, kiongozi na mwenye ulemavu wa miguu, alikusanya watu wenye ulemavu kwa lengo la kuwasaidia kukidhi mahitaji yao.
Maeneo haya ni maeneo ya sehemu ya walemavu, ni ofisi ya walemavu. Kwa hiyo tunajikita upande wa walemavu zaidi, hususan vijana, kwa sababu walemavu vijana wanakuwa wanaathirika sana kulingana na mambo wanayoyafanya au jinsi wanavyochukuliwa kwenye jamii mbalimbali. Sasa sisi ni walemavu na mimi ni kiongozi wa walemavu, kwa hiyo najitahidi kufundisha wale ambao ni walemavu vijana, wawe wazima au wawe ni walemavu, wote tunawafundisha. Vijana wa kike wapo ambao wanajifunza, hususan tukisema kwamba tukichukulia mfano kwa yule pale ambaye ni binti, naye pia naye ashafikia kiwango kizuri na amefundishwa hapa hapa, maendeleo yake ni mazuri zaidi. Fani yetu ya uchoraji na ufinyanzi wa udongo ule ambao tumewaambia ina faida. Inaweza kukidhi mahitaji yako na pia inaweza ikakutengenezea hata miradi mingine.
Kwa upande wa uchoraji, Rahma Gateka anakubaliana na kwamba watu wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu endapo wameshikamana bila ubaguzi wanaweza kufikia maendeleo kwa pamoja.
Nilikuwa sijui namna gani naweza nikasalimiana na mtu ambaye asiyesikia. Sisi tumezoea kuwaita mabubu, ila kwa sasa hivi wapo hapa, tunashinda nao hapa, tunasoma nao sign language. Yaani sasa hivi bubu akija akaniambia good morning, namjibu kwa sign language. Unajisikiaje? Unaitwaje? Jina lako nani? Yaani sign language vyote hivyo kwa sasa hivi ninaweza, sababu tuna kama miezi miwili hivi tunafunzwa na mwalimu ambaye siasikii, ila anaongea kwa simu yake ya kibubu. Hamna fani ambayo sio lipa, si ndio? Fani zote zinalipa, ila ni uvumilivu. Sisi tumefunzwa hapa kuwa na uvumilivu. Tumefunzwa kuwa tusiharakie sana pesa, isipokuwa tuharakie fani, kuelewa kichwani, kuweka kitu fulani kichwani.
Uchoraji wao huwa wanauelekeza katika vitu asili kwa nchi na kuchukuliwa kama sanaa ya kitalii, anasema Gateka Rahma.
Vitu ambavyo nishachora na mikono yangu ni vingi, sababu vipo vingi ambavyo nishachora, wakaja wazungu wakapeleka, wakaja wageni fulani wakachukua. Kuna picha nilichora tunaziita abstract painting. Maana yake ni picha ambazo unachora kwa mawazo, yani kwa rangi vipande vipande, ila mtu unamuona ni yeye. Hii ni picha tumetaka kumchora Mandela, tumetumia rangi tofauti kama mnavyoona, na ndiyo ni yeye. Kila mtu akija hapa anamuona ni Mandela. Na picha nyingine ni hapa, ni picha ya Obama. Niliweza kumchora Obama. Hii hapa mimi ndo nimechora. Huyu tunamfahamu kama Bob Marley. Kumchora Bob Marley ni mtu ambaye alikuwa anapenda kutetea haki za wanyonge, ambaye alikuwa hajifichi, yani anaweka wazi mambo ya wanyonge, akitumia diskuru za kuweza kuimba, kusema hadharani, vitu kama hivyo.
Dani Kasembe anaeleza kuwa changamoto inakuja kuwa pale watu wenye ulemavu wa masikio wanakuja kujifunza sanaa na hawajapita shule.
Tuko na walemavu ambao ni mabubu wasiosikia, Hususani hapa katika mkoa wetu wa Rumonge. Zaidi tulilonalo hapa, wako wanajifunza fani ya ushonaji na wako wanafundishwa na mwalimu, na mwalimu wao pia naye ni bubu. Kwa hiyo maeneo yetu haya ndio tuko na raha hiyo, kwa sababu tuko tunajifunza na tunafundisha wengine walemavu ambao wanahusiana na mabubu na walemavu ambao ni wa kawaida wanaosikia wote. Pia tulifanya mchango wa kuweza kuchanga wawe pamoja ili kwamba waweze kukidhi mahitaji.
Irambo na Warda aliyehitari ufundi cherehani anakiri kuwa atapumzika mpaka pale naye ataunda shirika, japokuwa kunaripotiwa uhaba wa vifaa na uzito katika kujifunza.
Kabla ya kujifunza ucherehani, tulianza kufundishwa kuongea kwenye vidole vya mikono. Tukimuuliza kesio, tunamuuliza kupitikana na sinya alizotufundisha, tulizosoma, na pia anatujibu, sote tunaelewa. Baada ya kusoma tunapangilia shirika kwa sote kwa pamoja, tuendelee shirika la kujifunza na kuna nini zaidi kwenye future maisha izidi kuwa angalau.
Katika shirika ADH faida iliyomo haipimiki, japokuwa pia changamoto hazikosi. Hapa Dani Kasembe anataja kuwa janga la korona limekuja kuathiri zaidi maendeleo ya watu wenye ulemavu.
Kulingana na gonjwa hili la corona hatuna wageni. Mwanzo wageni walikuwa wakiingia, unajua mgeni akiingia anaweza kusaidia na kuinua kiwango, lakini sasa hivi wageni hatuna, ni sisi wenyewe tunajiendeleza, lakini hatuwezi tukaacha, maana fani ni our life. Kwa hiyo sasa tunajikita zaidi kwenye fani.
Dani Kasembe anaomba jamii na serikali kutambua uwepo wa watu wenye ulemavu, wapewe fursa ya kupata elimu kama watu wengine.
Jamii haitambui uelewa wa walemavu kiundani, kwa hata kama kwa 90% hamna, wapo katika chini ya 50%. Hususan walemavu ambao ni mabubu walio wengi hawako katika vigezo vinavyokidhi kama walemavu wengine. Ukichukulia wengine walemavu wanafichwa, wengine walemavu tunawachukua wako wanazurura mitaani, ndio tunawaleta hapa kwenye fani yetu hii. Alafu tunachukua wengine tunawatuma, unamtuma mwingine anatuletea, wanatuambia kwa mama fulani kuna mlemavu ambaye hasikii. Kwa hiyo tunajitahidi kwanza kufanya changamoto ya hivyo. Kwa hiyo kubwa zaidi ni habari inayowafikia walengwa walemavu, kuwapata inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kuwatafuta walemavu na zaidi zaidi hawa mabubu waweze kupatikana, wajue kuongea, wajue kusalimiana na watu, wafahamu kama wako na watu wengine.
Dani Kasembe ana miaka 9 akifundisha vijana wenye ulemavu wa viungo tofauti vya mwili na wasiokuwa na ulemavu mjini humo Rumonge.
Tunakushukuru kwa kujitolea kama mwalimu wetu. Unajitolea kuja kutufunza. Bravo.
Shukrani sana Harumukiza Edmond kwa makala hii kutoka Burundi. Na sasa ni neno la wiki, ambapo mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu vya Afrika Mashariki Aida Mutenyo akiwa Uganda anafafanua maana za neno barabara.
Barabara maana ya kwanza ni njia pana inayotengenezwa maalum kwa ajili ya usafiri na kusafirisha vitu mbalimbali kwa kutumia magari ama mikokoteni, watu na kadhalika. Alafu barabara ya pili inamaanisha yani sawasawa, ni kuafiki tu, kusema sadakta, yani ile kuridhia. Alafu maana ya tatu ya barabara, kuna ndege ambaye anafanana na hondohondo. Ndege huyo pia anaitwa barabara.
Asante sana Aida Mutenyo kwa elimu hiyo. Neno lingine la wiki litakujia Ijumaa ijayo, na kufikia hapo sina budi kukunja jamvi, kwani wakati ni ukuta. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari nyingine, lakini waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa, na ninakutakia mwisho mwema wa mwezi, alikadhalika mwisho mwema wa wiki.